Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana li'ana fima tawaffayna min alibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipomuinua kwa kusema warafa'na laka dhikrak. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu nyingine na ni muda mwingine tena wa kuelezana mambo yaliyokuwa mazito sana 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 ambayo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kayaeleza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani katika hali ya kuelezea yale yaliyokwisha tangulia na kuwakuta waja wema waliotangulia, na hata hivyo kueleza mabalaa, mitihani, shida za aina mbalimbali zilizowapata kutokana na matatizo ya kichawi. Ikhwani, mambo ya kichawi ni mambo mabaya sana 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 katika afya na mwili wa mwanadamu. Miongoni mwa mambo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema, akasema ijtanibu sab'atul mubiqat, jitengeni mbali sana na mambo saba yenye kuangamiza. Miongoni mwa mambo saba hayo yenye kuangamiza ni jambo la uchawi. Uislamu umekataza watu kujifundisha uchawi. Uislamu umekataza watu kushiriki chawi. Uislamu umekataza watu kuroga. Uislamu umekataza watu kumiliki chawi. Uislamu umekataza na kuonya zaidi ya maonyo ya kwamba atakayeweza kudiriki kuweza kumiliki chawi au kuroga au kufanya mambo yoyote yale ya kichawi, basi mtu huyo aandae makalio yake katika moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min dhalik. Mwenyezi Mungu atulinde na mabalaa haya ya wachawi. Mwenyezi Mungu atulinde na shida hizi za kichawi. Lakini pia Allah tabaraka wa taala naye amepata kuyaeleza mambo haya katika kitabu kitukufu cha Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah wayata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza majambo haya akasema watu walikuwa wakiyafuata yale ambayo yaliyokuwa yakifundishwa na kusomwa na mashaitani enzi ya Mtume Suleimani alayhi salam. Lakini Mtume Suleimani hakuweza kumkufuru Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, lakini mashaitani ndiyo ambayo yaliyokufuru kwa sababu yalikuwa yakiwafundisha watu uchawi na yale ambayo yaliyoshushwa na malaika wawili katika mji wa Babil ambao wanaitwa Haruta na Marut. Na wao pia walikuwa huwamfundishi mtu jambo lolote isipokuwa walikuwa wakisema mpaka kwanza wamwambie mtu kwamba innama nahnu fitna fala takfur, sisi ni fitna, kwa hiyo usije ukamkufuru Mwenyezi Mungu. Kwa Fayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji, watu wakaanza kujifundisha mambo ambayo yanaenda kuwafarikisha baina ya mtu na mkewe, baina ya mke na mumewe. Wama hum bidarina bihi, na wala wao hawana uwezo wa kumdhuru mtu ila kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Lakini hatima ya wachawi ni nini? Hatima yao ni maneno yake Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, anasema wayataalamuna ma yadhuruhum wala yanfauhum, wanajifundisha mambo ambayo yanawadhuru na wala hayawanufaishi. Kwa hivyo kwa maneno haya Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya ya 102 ni dalili tosha kabisa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhana hahitaji mambo ya chawi wala hataki waja wake washiriki mambo ya chawi katika hali za namna hiyo. Na ndio maana na sisi kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, maadamu jambo hili limechukua taswira kubwa sana katika kitabu kitukufu cha Qur'ani na Mwenyezi Mungu kukanya zaidi ya kukanya, basi na sisi tukaweza kwenda indipo zaidi kuangalia nini bakora nzito ya wachawi na uchawi wao. Moja ya bakora ambayo tumeweza kuiandaa ndani ya wiki hii inaitwa Shajaratul Ausaj, mti unaoitwa Ausaj. Huu mti wa Ausaj ni mti ambao ndio ulioweza kuzalisha au ndio tokeo au ndio matokeo ya fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Fimbo ya Mtume Musa imetokana na mti unaoitwa Ausaj. Na mmea huu wa Ausaj Allah tabaraka wa taala kaueleza ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini kwa macho ya kawaida huwezi kuuona mti huu ukitajwa, mti huu wa Ausaj huwezi kuona katika fikra na macho ya kawaida, lakini wafasiri wa kitabu kitukufu cha Qur'ani, wafasiri bingwa kabisa, Imamu Qurtubi ukimwangalia Jalalain, katika tafsiri ya Jalalain au tafsiri ya Ibn Abbas, Taqbis al-Miqbas fi tafsir Ibn Abbas, au ukiangalia katika tafsiri ya Ibn Kathir na wengineo wengi, utakuta wameeleza kwamba mti huu wa Ausaj umetajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Sasa umetajwa vipi? Ni katika aya ya 30 Suratul Qasas, pale Allah tabaraka wa taala aliposema falamma ataha nudiya min shati alwadi al-ayman fi buq'ati al-mubarakat min shajarat an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Sema Nabii Musa akanadiwa wakati alipoenda kuelekea moto, alipoona moto na kuambia watu wake, kaumu yake kwamba nisubirini, inni anastu nara, mimi nimeona moto, laali huenda mimi nitakapofika huko nikakuletea biqabas, nikakuleteni qabas ya min nar au ajida min nari huda, au huko kwenye moto huko nikapata uongofu fulani fulani au majambo siri fulani fulani, nikaja kukupeni ndugu zanguni, kwa hiyo nisubirini. Sasa wakati alipouendea ule moto, nudia min shati ilwadi al-ayman, akaitwa, akanadiwa, akaitwa Musa katika jangwa. Jangwa lile lilikuwa upande wake wa kuliani, fi buqati almubarakati min shajar. Tena wakati alipoitiwa katika eneo lililokuwa la baraka sana, tena katika eneo hilo kuna mti, katika eneo hilo kuna mti. Sasa mahalu shahidi ninapopakusudia mimi ni hapa, min shajarat, buqati almubarakat min shajarat. Hapo ndipo mahalu shahid, sehemu ya ushahidi inapothibiti hapo. Sasa eneo lile la mti alipoitwa Musa, tena akaitwaje? An ya Musa, akaitwa Musa, inni ana Allah rabbul alamin, mimi ni Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu.
Mimi Mwenyezi Mungu mlezi wa walimwengu.
Na kuita Musa, njoo tuongee habibi, ya salam. Sasa wafasiri wa Qur'ani wakaingia indipu zaidi kuzama, huu mti ni mti gani ambapo ndipo Musa alipoenda kuitiwa.
Kumbe aliitiwa kwenye mti unaitwa Ausaj, o shajaratu Ausaj, mti wa Ausaj. Lakini Mwenyezi Mungu hakuuita katika Qur'ani moja kwa moja kwa jina lake Ausaj, bali aliita shajar, mti. Sasa ninyi sasa inatakiwa mtadabbar, ni mti gani huo ambao Rasulullah Musa alipoitiwa kwenye huo mti? Sasa na sisi tumeenda ndani zaidi kuwaangalia wanawazuoni na wafasiri wa kitabu kitukufu cha Qur'ani, wameeleza kwamba unaitwa Ausaj. Sasa katika hawa wenye kuzama ndani katika kitabu kitukufu cha Qur'ani, wengine wakawa wanapishana kulingana na maeneo yao wanayoishi huko. Yani ni mti huo huo mmoja, lakini kulingana na maeneo ya watu wanapoishi wanaujua kwa majina gani. Sasa sijajua kwa huku kwetu Kimakonde utakuwa unaitwaje, sijajua tu. Lakini kwa wengine wanaita Ausaj, wengine wanaita huo mti, huo mti uliotajwa kwenye Qur'an unaitwa khinziran, shajaratu khinziran. Wengine wakasema bana, huo mti sisi huku kwetu tunaita shajaratul hadhi. Lakini wengine wakaita huo unaitwa shajaratu bambu, oh, nabatu bambu. Katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo mti huu tunaenda kuutumia siku ya Ijumamosi kesho, na kesho kutwa yake Jumapili, kuwa ni bakora nzito kwa wachawi na uchawi wao, kwa sababu mti huu ndio mti ambao ni matokeo ya fimbo yake Musa alayhi salam, Mtume Musa alayhi salam, ambayo amefanyia matukio mengi sana ya kimaisha katika hali ya kawaida, lakini ya kimiujiza yake Allah tabaraka wa taala, lakini pia kupambana na wachawi na kuweza kuwaangusha na kuwadondosha wote na wengi wote ambao waliokuja kupambana na Musa. Qalu amanna birabbi Musa wa Haruna, wakasema tumemwamini Mungu wa Musa na Haruna.
Haruna.
Ya salam. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, wachawi acheni uchawi. Kama hamtoacha uchawi, mtakumbana na bakora nzito ya fimbo ya Mtume Musa na mtashindwa na mtadondoka mkimsujudia Mwenyezi Mungu, mtasema amanna birabbil alamina rabbi Musa wa Haruna, tumemwamini Mungu wa walimwengu, Mungu wa Musa na Haruna, katika hali za namna hiyo ya salamu. Basi leo tunaenda kuangalia miongoni mwa chawi ambazo tunazoenda kuzichapa. Miongoni mwa wachawi ambao wanadiriki kufanya machawi tunaenda kuwatandika. Zipo chawi za aina mbalimbali. Leo taelezea sihr ta'tili ziwaji, uchawi unaompeperusha mume kuondoka kwa mkewe, uchawi unaompeperusha mke kuondoka kwa mumewe, uchawi unaompeperusha mchumba kuondoka kwa mchumba wake. Haya mambo ni hatari, shekhi wangu.
Naam.
Wallahi, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde kwa idhini yake Rahmani. Ndio maana tukasema kesho inatakiwa uje na kamba ya mgomba, kwa maana tuje tufungue fungue vyote ambavyo tulivyofungwa na wachawi kwa idhini yake tabaraka wa taala, sambamba tukiwa na dawa yetu bora kabisa inaitwa Shajaratul Ausaj, fimbo ya Mtume Musa alayhi salam. Tutaweza kupambana nao na hatimaye kuwashinda, kwa sababu mchawi kama ukiwa na Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, mchawi hafaulu.
Naam. Ndio.
Sijui unalijua hilo Bwana Kimata?
Aha, na hawezi kufaulu kwa sababu kwa Mungu ni kwa Mungu tu.
Na yeye ameshasema, ameshatoa ahadi, yani dhamana hiyo Mwenyezi Mungu kaichukua, yani pambano hili, kesi hii kaibeba yeye.
Ndio.
Anasema wala yuflihu sahiru haithu ata, mchawi hawezi akafaulu popote pale atokapo.
Popote pale atokapo.
Na wewe kesho toka nyumbani kwako ukisema inni dhahibu ila rabbi, mimi naenda zangu sasa kwenda kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala. Na kwa sababu unaenda kumwambia Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala ukiwa na imani thabiti, basi mchawi hatofaulu popote pale atokapo katika mwili wako. Mchawi hatofaulu vyovyote vile popote pale atokapo kuja kuchezea nyumba yako. Mchawi hatofaulu kwa vyovyote vile kuja kuchezea shamba lako. Mchawi hatofaulu kwa vyovyote vile kuja kuchezea biashara zako. Mchawi hatofaulu kwa vyovyote vile kuja kuchezea ndoa yako. Mchawi hatoweza kufaulu kwa vyovyote vile kuja kuchezea uchumba wenu kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Allahumma thabbitna ya rabbal alamin.
Amen.
Kwa hiyo leo tunazungumza uchawi wa kupeperusha.
Ndio.
Namba
Labda niwakumbushe tu kitu kimoja wasikilizaji wetu. Nyumba ya Tiba na Dua bwana inapatikana hapa Mtwara mjini, maeneo ya Chuno Mnarani hapa, karibia kabisa na barabara ya kuelekea machinjioni. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe ndugu yangu hapo ulipo sasa hivi na kukicha kesho asubuhi ni kuja ndani ya nyumba ya Tiba na Dua na sadaka yako ya shilingi 10,000, na kinginecho ambacho unatakiwa kuja nacho ni kamba ya mgomba. Kamba ya mgomba yenye urefu wa kutoka kwenye ncha za vidole vyako mpaka begani kwako. Na nyumba ya Tiba na Dua ilipendekeza mje mkiwa mmevaa mavazi mekundu. Japokuwa kama haitakuwa mwili mzima sawa, hata ikiwa mtandio sawa, lakini kama unapendezewa na hayo mavazi, na kama huna na haupendezewi nayo sawa, njoo hivi hivi. Lakini ukivaa hayo mavazi ingawa hayana ulazima, lakini tulipendekeza tu hiwe hivyo kwa sababu rangi nyekundu huwa inamaanisha. Kwa hiyo na sisi tulitaka tumaanishe kuwa tupo kivita kweli kweli. Kwa hiyo na nyinyi popote pale mlipo ndugu zangu ambaye mmetia nia kesho mtakuja ndani ya nyumba ya Tiba na Dua, njooni na viambatanisho hivyo. Ni nguo tu nyekundu ambayo hiyo haina uradhima, ila kamba yako ya mgomba usisahau. Njoo na kamba yako ya mgomba, tuje tufungue vifungo vya kichawi, vifungo vya kishirikina, tuje tusafishe miili yetu na Allah tumkabidhi maisha yetu. Karibuni sana ndani ya nyumba ya Tiba na Dua.
0713439891 ndio utaipata nyumba ya Tiba na Dua, 0713439891 au kwa namba 0758678552, 0758678552. Sihru ta'tili ziwaji, uchawi unaokuwa unaosababisha kumpeperusha au kumfukuza mchumba, kumfukuza mume, kumfukuza mke, kumfukuza, kumkimbiza na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Nasema wa hadha naw'u min as-sihr muntashir khasatan baina al-fatayat. Mwanachuoni anaanza kwa kusema kwanza katika kitabu hiki kinachoitwa Mu'jizatul Ilaji bil Qur'an, yani muujiza wa matibabu kupitia Qur'ani al-Karim. Anasema moja ya aina hii ya chawi hii ni moja ya chawi ambazo zinazozidi kushika hatamu, kutamalaki, kuenea eneo mbalimbali katika alam, katika ulimwengu. Wayutabaru min mashakili alghalibat fi hayatihinna, na miongoni mwa uchawi huu unatambulika kwamba ni moja ya matatizo makubwa katika maisha ya mabinti, katika maisha ya wababa na hata vijana pia, liannahu yuhatimu maanawiyatihinna, kwa sababu ni jambo ambalo linaponda ponda, linaharibu haribu ule umaana wao, uwepo wao, yani mpaka kujiona kwamba mimi na nuksi. Yani unakuta mtu binti anajitoa thamani.
Na.
Mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, na Mwenyezi Mungu kamuumba na akaumbika, lakini bado anajitoa thamani.
Ndio. Na.
Hivi mimi na ubaya gani? Hivi mimi na mkosi gani? Hivi mimi na uchafu gani? Hivi mimi mbona nikijiremba hata nirembeke vipi? Nipite hata mitaa 10, hakuna hata kunikohoa. Kwani mimi ni nani? Kwani mimi vipi? Hata majibu hayapatikani katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo yote haya ni moja ya sababu zinazopelekea hali za namna hiyo. Asema usabibu laha husnan shadida, kitendo ambacho kitampelekea binti au mama au kaka au kijana kupata huzuni nzito sana katika maisha yake. Watashuru bikhiba wa kaaba idha ma ra'at fatatu akhra fi sinniha. Sema kisha anajikuta binti huyu au mwanamke huyu katika kama kupotea, ni kama ni mtu wa kukosa tu, mimi ndo nimeandikiwa kukosa, mimi si, yani huzuni na nini na mambo kama hayo. Na hasa akiwaona hata wale ambao waliokuwa chini ya miaka kuliko hata yeye wamestirika, yeye bado anaranda na njia tu. Kiswahili cha Unguja anasema unaranda na njia.
Ndio.
Lakini anasema riziki hazisimami. Kiswahili cha Unguja anasema riziki hazisimami. Maana yake anakuambia wachumba
Riziki zinatembea tembea.
hawatulii katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hizi zote zinapelekea huzuni kwa mabinti, huzuni kwa akina mama na kuishi bila wao kupata ile faraja yao. Lakini pia wal ummahatu hunna allati yahzanna ala banatihinna akthar, na wamama ndio ambao huwa wanasononeka sana Kuwaona watoto wao wasiwe wawe katika kuranda na njia tu na wala wasipate stara katika hali za namna hiyo.
Ndio.
Unajua mama anasononeka sana kuliko hata baba katika hali hiyo.
Naam.
Mimma yaj'aluhunna yalja'na ila sahir au dajjali au yalja'na ila almash'udh. Sema kitendo hicho basi mama hupelekea kumwambia mwanangu, basi twende kwa mganga, twende kwa sahir, kwa mchawi au dajali yule. Mwanangu twende basi kwa mzee Chipuputa tukaangalie inakuwaje. Mwanangu twende kwa mzee Likombe na mzee Likonde kule akaangalie shida ni nini inayokusumbua. Kwa nini mwanangu wewe uko hivi? Yaani hata wakupiga hodi hayupo mwanangu, hata kuja kuomba maji hapana, hata si hali ya kawaida. Si naeleweka vizuri?
Naam.
Kumbe haya ni mambo ambayo yalikushatendwa kwa binti yule. Sasa yote haya tunasema biidhnillahi tabaraka wa taala, mama yangu simama, dada yangu simama, siku ya kesho ni siku yenyewe. Chukua kamba ya mgomba, njoo tumwambie Mwenyezi Mungu kwa vitendo, tumwambie Mwenyezi Mungu kwa vitendo, ya Rabbi, hivi ndivyo ambavyo alivyotufanyia na hivi ndivyo ambavyo tunafungua. Ya Rabbi, tunaomba utuondoshee dhiki na mitihani inayotusumbua katika maisha yetu. Wewe kaka ambaye unalalamika kila siku ukipeleka posa unakataliwa, wewe kaka ambaye unalalamika kwamba ukienda kuchumbia unakataliwa, ewe dada yangu ambaye labda hujapata hata kuolewa, wachumba leo hii unahesabu karibu takriban 20 sasa, umri wako ulionao washatokeleza 20 na wote hakuna hata mmoja aliyeweza kujitokeza. Ewe mama yangu ambaye tokea ulipopata ule ujane wako mpaka leo hii hujapata tena stara, upo tu waranda na njia, unasema unaranda na njia. Njoo tumwambie Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa dua kubwa kabisa kabisa kabisa, kama jinsi mnavyoelewa nyumba ya tiba na dua inarindimisha dua nzito nzito, kwa maana hasa ya nzito, na unatoka pale unasema mashallah mashallah, leo watakiona cha mtema kuni.
Naam.
Lakini pia njoo tumwambie subhanahu wa ta'ala kwa kumuomba kupitia mmea huu wa Ausaj, kama jinsi alivyoweka maajabu kwa Mtume Musa alayhi salam, na ndivyo maajabu hayo yadhihiri katika maisha yetu kutokana na yale ambayo tulikushatendwa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni wapi? Chuno Mnarani, Chuno au mnara wa simu au jirani na mnara wa simu. Waweza kutupigia kwa namba 0713 43 98 91 au kwa namba 0758 67 85 52. Lakini sasa utamjuaje basi? Hebu tafakari, utamjuaje ni binti huyo ana matatizo ya namna hiyo? Lazima uwe na zile isharat au al-a'rad, dalili za kumtambua kwamba kwa dalili hizi dada yangu ushapigwa vyuma.
Shapigwa chuma.
Sasa moja ya dalili yake tunasema dhiqi sadri. Kwanza huyu atakuwa na dhiki ya kifuani kwake. Thumma hanaqat fi lub alhajar, nasema kisha atakuwa anapatwa na ile hali kama kukabwa katika koromeo lake, yani asfal alhajar, chini ya koromeo wa khasata athna laili, na hasa hasa wakati nyakati za usiku.
Naam.
Binti kalala, lakini unamkuta anakuwa anapatwa na hii hali ya kukabwa usiku. Hii ni moja ya kumtambulisha kwamba ni dalili iliyokufikisha hapo ulipo. Una miaka 30, 25, 27, 28, hujapata hata wakuja kuleta hata posa, hata kuja kuleta wale washenga tu, hata wakala ubwabwa tu pale basi wakaondoka, pia hata hawapo. Hiyo ni hatari. Mbona Kimata unacheka? Nisije nikasema, ngoja niache kwanza. Lakini dalili ya pili tunasema sudaa shadid, binti huyu atakuwa na tatizo la kichwa kinachouma mara kwa mara.
Naam.
Yantakilu fi rasi min makani al-akhar, anasema ni kichwa chenye kuhamahama, mara upande wa kulia, upande wa kushoto, katikati ya kichwa, sijui kipanda uso, yani anakuwa na dhiki za namna hiyo.
Ndio.
La yazulu bitanawul al-adwiyati tibiyya, ni kichwa ambacho hakiwezi kikaondoka kwa dikropa wala hakiondoki kwa panado.
Ndio. Ndio. Ni maradhi ya kichawi, hawezi kuondoka kwa panado.
Na hii ndio dalili yake kumtambulisha kwamba dada yake ushapigwa vyuma, amka, nenda nyumba ya tiba na dua haraka sana.
Ndio.
Kuna jambo muhimu sana la kuweza kuokoa maisha yako kwa idhini yake tabaraka wa taala.
Na ukipigwa chuma bwana, huwezi kuondosha kwa kumeza dawa yoyote ile ya kibiolojia. Ni maombi tu, ni dua.
Kumuomba kwa Mwenyezi Mungu kutakabali kwake na yeye kukufanyia sahari ukaondokewa na matatizo ambayo uko nayo.
Hakika. Lakini kitu dalili nyingine tunasema infial wal ghadb as-sari'a, ni mtu wa vitendo vya mara kwa mara, yani action ya hapo kwa hapo, na hasira za hapo kwa hapo za haraka mno. Yani mkikwazana kidogo tayari ameshachukua hatua hapo hapo.
Naam.
Kama ni ugomvi ushaanza, unakuta kwamba ni binti yani mtaani tu kumekucha huko, dera zimechanwa.
Naam.
Unashangaa vipi? Si yule dada fulani anagombana na dada fulani.
Ni mtu wa kujaza watu muda wote.
Anajaza nzi, anasema anajaza nzi. Sasa hii ni hatari. Wadhalika ala katika hali ya namna hiyo inamtokelezea mdada wa namna hiyo. Lakini ru'yatul khatiba makhtubati, anasema ni huyu mchumba mwenyewe sasa kumuona yule mchumba wake.
Naam. Ndio.
Mchumba kumuona mchumba wake filma, anasema au aks, au kwa namna nyingine yoyote ile, bisuratu qabiha kalqirdi mithla, anasema kama vile kumuona akiwa na sura ya qirdi, nyani, ngedere.
Ndio.
Shekhe, ikishafikia hapo ni hatari hiyo.
Sana.
Na wapo ambao walioshapigwa hali ya namna hiyo, anaonekana ni ngedere kweli yani.
Salam.
Yani siku ambapo mchumba alipokuja, alipovutiwa na mchumba wake, alikuwa katika mandhari mazuri.
Nakasema mashallah.
Kitendo tu cha kumwambia kwamba nataka nikuoe na yule nimekupokea, tayari shida hiyo lazima itaanza tu. Siku ya pili ukija kumuona, hivi huyu ndio nilikuwa nataka kumuoa kweli huyu?
Ndio nilomkubalia mimi huyo.
Si huyu ndio kama nani huyu? Anaingia mitini.
Ni shida.
Hiyo inakuja katika hali za namna hiyo. Sasa ndio pale anaweza kujua, kwani mimi na tatizo gani? Mimi na shida gani? Ajirembe anavyojiremba, lakini haonekani. Katika macho yake yeye anajiona ni yuko sawa, lakini katika macho ya wale ambao ndio lengo lake wanamuona hapana, wewe nipishe tu kwa kweli. Ndio niko zamu leo, wewe niache tu.
Wewe jimia ulikojimia.
Sasa hili ni tatizo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini takarrar khitba maa alfashal, yani kutokelezewa na wachumba mara kwa mara. Bahati ya wachumba anayo, lakini hafiki mwisho, uchumba haufiki mwisho. Katika hali za namna hiyo. Yote haya tunaenda kuyaharibu siku ya Jumamosi. Kesho, jitahidi kesho asubuhi tuje tuonane ndani ya nyumba ya tiba na dua, tushikamane kwa pamoja, haya tunaenda kuyaondosha. Lakini pia kuthratul arq wa adam al-istiqrar an-nafs, ni mtu kupatwa na shida za nafsi, kukosa utulivu, kupata ile tabu tabu ya nafsi yani.
Ndio.
Wa adam raghabati fi taami, hata kula kwake inakuwa ni kudogo sana yani, si mpenda kula yani, unamkuta amekonda. Sasa unawaza nini? Unawaza nini? Kumbe ni automatically imekuja, hana cha mawazo wala nini wakati mwingine, lakini kwa sababu kile kitu kipo ndani ya mwili wake kinampelekea kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini wujudu alami fi baadhi ahyani fi almaida mithl almaghsi, kama vile kupatwa na baadhi ya azama fulani kutokelezewa na maumivu ya tumbo.
Ndio.
Binti anaugua maumivu ya tumbo, yani yanakuwa sio tena yale maumivu ya period yake, bali inakuwa ni maumivu mengine yameambatana nje ya pale la walitrabati wa nahwi dhalika, na maumivu mengine zaidi na zaidi ya tofauti na tumbo. Lakini pia dalili nyingine tunasema wujudi alami wa aujai fi asfali dhahri, binti au mama kupatwa na maumivu chini ya mgongo, yani baina ya mgongo na kiuno. Sema kiuno kimekaza.
Ndio.
Mwangalie sana huyu, waweza kumkuta hata mume hana. Lakini anakulalamikia vitu kama hivyo. Au fi adhimi sadr, au katika mifupa ya kifua anasikia ile maumivu.
Ndio.
Lakini pia wujudu alami fi asfali, anasema kathrati shukuki wal waswas al aqall asbabi, kuwa na tatizo la mashaka, kujishuku. Yani hata akiwaona wenzake wakicheka pale kibarazani anaona kama anasemwa mimi. Lakini pia kuwa na wasiwasi.
Ndio.
Wasiwasi haumuondoki. Hii ni dalili mojawapo ya kumtambulisha kwamba mama au binti ambaye hana mume anahitaji kupata stara, naye Hilo limemkuta. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuliondosha kwa kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa kumwambia ya Rabbi, wachawi wametufanyia hivi na kadha wa kadha wa kadha, ya Rabbi tuondoshee kwa idhini yako tabaraka wa taala. Njoo na kamba ya mgomba siku hiyo ya kesho ambayo ina urefu kuanzia kwenye bega lako mpaka kwenye ncha za vidole. Lakini pia ikikupendeza na kama ukawa umejaliwa kuwa na nguo ya rangi nyekundu, njoo ukiwa umevaa nguo hiyo ya rangi nyekundu, na njoo na sadaka yako ya shilingi 10,000 ambayo itakuwa itatosheleza kwa ajili ya dua na dawa na mwendelezo wa ile kamba yetu. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala tunaenda kushinda, naamini yote hayo na kusumbua yote tunaenda kuyatokomeza kwa namba ya 0713 43 98 91, 0713 43 98 91. Ikhwan, ndugu zangu, lakini kitu kingine tunachoenda kukiteketeza kwa kutumia fimbo ya Mtume Musa alayhi salam, shajaratul ausaj, ambao Allah tabaraka wa taala alipata kumuitia mtume wake Musa katika mti huo na kuweza kuongea. Ya salam, anasema sihru tafriqi baina al-zawjain, ni ule uchawi wa kufarikisha.
Ndio.
Tunaenda kuliondosha, tunaenda kuondosha mambo ya kufarakana. Wake wamefarakana na waume zao, waume wamefarakana na wake zao, na mpaka leo hii wapo katika maangalizano, sijui niseme hivyo, maangalizano, yani hawajaachana, lakini wanasema tumetengana.
Ndio.
Kuna Kiswahili hicho, au sivyo? Kuna tofauti baina ya kutengana na kuachana, sio?
Ndio.
Yani tumetengana kwa sababu huyu binti karudi kwao, Pengine edha kwa amri ya mume au pengine kwa amri nyingine nyingine fulani fulani, ila lile neno talaka kwamba nimekuacha halipo, sawa.
Ndio. Kwa matakwa yake labda. Halipo. Naam.
Na baada ya kuwa ametengana, hata ile dalili ya kusema sasa turejee, sasa tuendelee, tugange yajayo, haipo.
Haipo.
Dalili hiyo hata haipo. Iko katika hali ya namna hiyo. Ipo katika hali hata wale wachumba pia wanapika na kupakua, wanapika na kupakua, nitakuoa, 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 nitakuoa.
Ndio. Filali wako pamoja.
Usiku wako pamoja, mchana wako pamoja, mezani wanakula chakula pamoja, watoto wanapatikana, wa kwanza, wa pili, wa nne, wa tatu, tunaoa, takuoa, mpaka lini ndugu yangu?
Inna lillahi kabisa. Msiba mzito kabisa.
Kama unaweza kumlisha, kumlaza, akiugua unamtibia, unachoshindwa ni nini? Si ile tu kwenda kwa maalim, kwa shekhe, Al-Fatiha, amin, si basi tu imeisha.
Akatia ubani wake. Naam.
Ni maneno tu eti. Hata kama ukaja pale nyumba ya tiba na dua pia tutasema Al-Fatiha, amin, dakika pita vile vile.
Inshallah.
Shida iko wapi? Njooni. Sasa huu uchawi wa kufarikisha pia au wa kutenganisha, na pengine wengine wamefikia mpaka kupeana talaka, tunaenda kuyaondosha kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu haya ni mambo ya kichawi.
Naam.
Anasema mwanachuoni, hadha sihru min akhtar anwaa sihri, huu uchawi ni miongoni mwa chawi ambazo zilizokuwa za hatari sana, liannahu yusabibu alfarqata baina zawjaini, ambao kwa sababu unasababisha kufarakana baina ya wake na waume katika hali ya namna hiyo, watuhadimu bihi lusratun kamila, na kwenda kuvunja ile familia, na ndio wanakuja kupatikana watoto machokora kwa sababu ya namna hiyo.
Ndio.
Kumbe tu ni mzee fulani tu karibu ndoa ya watu wallahi, mpaka watoto wanabaki wanahangaika huku na kule, huku na kule. Sasa hii ni hatari. Kwa hiyo ndio maana hata Allah tabaraka wa taala akasema wayataalamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawji. Uchawi wa namna hii Mwenyezi Mungu kaueleza kwamba wapo watu wanajifunza chawi za kufarikisha baina ya wenza wao katika hali ya namna hiyo. Kwa yote tunasema tunaenda kulitibia kwa idhini yake tabaraka wa taala, kwa sababu mume ambaye aliyepatwa na uchawi huu au mke aliyepatwa na uchawi huu, tunasema yash'uru zawji bidhiqin shadidi wa ihtinaqi idha kana fil bait. Mume huwa anahisi dhiki anapokuwa nyumbani kwake, anahisi dhiki kweli kweli yani.
Ndio.
Lakini idha kana kharija albayt, anapokuwa nje ya nyumba, fa innahu yash'uru bi irtiyah, yani ile raha, yani irtiyah, furaha, yani ile comfortable, yani anajisikia yuko vizuri sana, lakini akirudi tu ndani anaona dhiki. Na hata mke naye, mume akiwa ndani anaona ni tabu kweli kweli, lijitu sijui hata limetoka wapi, yani si ni bora lingeishia tu huko huko. Lakini mume huyo akiwa huko kazini, na message pia huwa zinatumwa, nirudi basi, usiku ushakuwa mwingi huu, ukirudi tu kimewaka.
Sasa haya ni matatizo yote kwa idhini yake tabaraka wa taala tunaenda kuyaondosha kwa uweza wake azza wa jalla. Njoo tutumie fimbo ya Mtume Musa alayhi salam aliyeweza kuangamiza mashetani na machawi yote ambayo yaliyokusanywa na Firauni ambaye alikuwa anajiita yeye ni Mungu, lakini kakusanya wachawi wake 70,000, na baada ule mchujo wakapatikana wachawi 7 bingwa, na hata hivyo na wao wakashindwa na wakaweza kumwamini Mungu wa Musa na Haruna, wakadondoka kusujudu kumsujudia Mwenyezi Mungu akisema amanna birabbi Musa wa Haruna, tumeamini Mungu wa Musa na Haruna. Na sisi ndio tutumie shajaratul ausaj, wallahi mtakuja kuyaona huko maajabu kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ni siku ya kesho, njoo na
Kamba ya mgomba ambayo ina urefu kutoka begani kwako mpaka kwenye ncha ya vidole vyako.
wallah.
Hicho ndo ambacho unatakiwa kuja nacho ndani ya nyumba ya tiba na dua, na kwa sadaka yako ya shilingi 10,000 tu unaenda kupata dawa yako ya Shajaratul Khamr. Kwa hiyo hii fimbo ya Musa itapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000 tu. Na nyumba ya tiba na dua ilipendekeza uje na nguo nyekundu kama utajaliwa, na kama si mpenzi wa nguo nyekundu, inshallah vaa nguo yoyote tu, alimradi ufike ndani ya nyumba ya tiba na dua. Kama ni wewe, kama alivyozungumza shekhe wangu hapa, akirudi mwenza wako kinawaka, basi nyumba ya tiba na dua tupo tayari kukizima hicho kinachowaka.
Ama kitu kingine tunasema moja ya chawi ambazo tunazoenda kuzivunja ni ile sihru arrabti, uchawi wa kufunga, wa kifungo.
Naam, ndio
Uchawi wa kifungo. Tunasema almarbut. Kwanza ma huwa alrabt? Uchawi wa kifungo ni kwa namna gani? Tunasema almarbutu huwa almaakhudhu au mamnuu min muasharati zawjatihi jinsiya lisababi mani. Ni ile hali ya mtu kufungwa akashindwa kuwa na mwenza wake, kusafiri na kupanda basi hapa kutoka Mtwara kwenda Kilimanjaro kule na kupanda mlima Kilimanjaro.
akafanya utalii wa ndani.
Ndio kufungwa. Uko kufanya utalii wa ndani. Yaani mtu ana shamra shamra, yani hali iko vizuri. Lakini haya tusafiri sasa tuende nani? Hamna kitu. Hamna kitu shekhe.
Ndio
Akigusa tu kwenye mlima Kilimanjaro kadondoka. Mume wangu tupande basi chini. Mume wangu jitahidi basi, hamna kitu.
ni hatari.
Na ile ukidondoka dondoka sana shekhe, unakuwa kama mtoto mdogo.
Ndio,
Yaani unakuwa mdogo kama mtoto mdogo vile.
ndio
Sio unaelewa vizuri.
nakuelewa.
Sasa hii yote kwa bwana Suleiman ni Mrangi, unacheka nini sasa? Ala. Kwa hiyo ameelewa.
Itakuwa hajaelewa bado. Umeelewa?
Wewe unafikiri tabassumu fi wajhi akhika sadaqa. Kwa katika hali za namna hiyo, baba yangu tunaenda kukufungua katika kifungo cha namna hiyo, na hata vifungo vingine vyote, kifungo cha biashara, kifungo cha kazi, kifungo cha kifamilia tunaenda kufungua. Shekhe, unaweza kukuta familia, ndugu yangu bwana Kimata, yani kuanzia baba, mama, kaka, dada, mkubwa, mdogo, wote hali zao ni moja, si wa shilingi 10 wala shilingi 1.
Naam. Naam. Ndio. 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 Hakuna wa kumsaidia mwenzake.
Yani kaka akipata tatizo hana fikra kufikiria nikienda kwa dada nitasaidika. Hata dada akipata shida afikiria hata kwa kaka atanisaidia, maana kaka mwenyewe ndio hivyo hivyo. Baba ndio hata usiseme. Kwani hii familia ina shida gani? Hii tunaenda kufungua. Kama kuna viapo vyote vilivyoapizwa kwa familia hiyo tunaenda kuvivunja. Kama jinsi ambavyo wengine wanaapiza kwenye vyungu. Ushawahi kusikia kiapo cha kichawi cha kwenye vyungu? Kakishika mikono miwili namna hii na kuapiza, ewe mzee fulani na mama fulani, wewe na wanao na kizazi chako, kama chungu hiki tunavyokivunja hapa njia panda, na naivunja kizazi chako chote, kuanzia wewe, mke na watoto wako wote.
Ndio. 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 Wawe wanatangatanga tu.
Shekhe, kiapizo cha kwenye chungu ni hatari.
Ndio.
Mwenyezi Mungu atulinde. Tunaenda kuvivunja hivyo viapo.
Inshallah.
Kama uliapizwa kwa udongo, uliapizwa kwa nyungu, chungu, uliapizwa sijui kwa chuma cha moto kilicho nani, subhanallah, inatiwa panga lile.
Ndio. Ndio.
Tuliache hilo. Tuliache hilo. Au jembe lile.
Ndio.
Jembe jipya. Kalete jembe ambalo Halijawahi kugusa ardhi kwa kuchimba ardhi.
Ndio.
Anaenda kununua dukani kule. Kisha unakokwa moto.
Afu unapigwa chuma.
Linawekwa lile jembe pale mpaka linaiva linakuwa jekundu. Baada ya kufanya mambo fulani fulani hivi. Sitaki kuyasema hapa. Maana wachawi mbona unaanza kusema tena? Ndio naombueni hivyo. Na kesho naenda kuyaumbua mengi zaidi eti. Sawa shekhe. Shekhe, lile pale nakuja kumiminiziwa ule mchanganyo wote ule. Kama jinsi jembe hili linavyopoa na bwana fulani ndo apooze hivyo hivyo. Shekhe, kutoka hapo kama zezeta vile.
Baridi.
Yaani wewe akili, macho, moyo, mwili vyote vimepooza. Sasa yote haya tunaenda kuyafungua kwa wale waliofungika, wamama waliofungika, wadada waliofungika, tunaenda kuyafungua. Umefungwa usiweze kufanya utalii wa ndani, tunaenda kufungua. Umefungwa usiweze kuolewa, tunaenda kufungua. Umefungwa biashara zako zimefungika, tunaenda kufungua. Umefungwa sijui kazi yako imekuwa imevurugu vurugu, kila ukiajiliwa hata miezi mitatu haifiki, umeshafukuzwa. Ukiajiriwa umefukuzwa. Yaani wewe katika kampuni wewe ndio unaonekana muovu, muharibifu, cha utundu, Unafukuzwa, wewe unakosa gani?
Ndio.
Tunaenda kulifungua hili. Kila unapoenda kuomba kazi, wewe ndio unaonekana wa mwisho. Yaani kufikiriwa wa mwisho. Unapouza nyanya zako pale mpaka wengine wote wamalize kule ndio wewe uweze kuuza. Una vitumbua vyako pale, yaani unafaa kumtazama mteja huyo anapita, unamtazama karibu vitumbua, huyo anaenda kwa mama fulani kule. Hii hali si hatari shekhe.
Naam.
Tunaenda kufungua. Almuhimu, yote yanayoleta shida katika afya na mwili wa mwanadamu tunaenda kuyafungua kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia yapo mambo mengi sana sana, ni muda tu unakuwa utoshi, kama muda kenyewe kadogo. Sijui kama wasikilizaji wanaweza kudhamini kipindi chetu wala hata kikao masaa mawili, tukaweza kupata faida kubwa sana kwa idhini yake subhana. Nadhani message send imefika huko. Lakini pia takhayil, maruweruwe, kuona maruweruwe ndani ya nyumba. Yani nyumba imeshapigwa chuma, imefungwa ikafungika, humo ndani hapakaliki.
Ndio.
Nyumba leo hii hapa Mtwara hapa zipo nyumba ambazo hazikaliki na wapangaji shekhe.
Ndio.
Wallahi nakwambia, wapangaji wakikaa siku mbili tatu wamekimbia. Na wengine hata wakija kuitazama ile nyumba yenyewe, haya tutakuja kulipa, haya akiondoka ndo wasalam. Tumezunguka leo bwana Kimata, wewe ni shahidi.
Ndio.
Leo tulikuwa tunafanya, bwana Suleiman Mrangi, tulikuwa tunafanya matangazo yetu barabarani kule, kwa kutumia gari yetu kule na kipaza sauti. Tumefika kwenye nyumba moja hivi, sitaki kusema ni sehemu gani huko. Kwanza zile tofali zake zile kwa namna zilivyokwisha nyeshewa na mvua na zikaota ule ukoko wa kijani na ukakaukiana pale, ni takriban unaweza kudhani ni miaka si chini hata mitano kwenda mbele.
Mitano ni kidogo sana.
Mitano kidogo
Kwa sababu hiyo nyumba mpaka imeezekwa, lakini yani imepigwa kenchi, afu ikazikwa kama bati 4 5 hivi. Mpaka kenchi zinaoza.
Zimeoza pale. Yaani yule bwana alijitahidi kanunua kenchi zote na kazitandika juu zote.
Mimi sitaki kuamini kama aligonga zile kenchi kabla hajanunua bati. Hicho kitu hakiwezekani. Wewe ujenge nyumba yako, ukatandike kenchi, huna bati. Haiwezekani. Mimi na imani mtu anapotandika kenchi, bati zake zipo ndani.
Haiwezekani.
Ndio.
Na kitu cha kwanza kununuliwa ni bati.
Huwa ni bati Kabla yake
Baada ya hapo zije mbao zipande juu, ndio fundi apande kupiga bati. Ila kwa nini kimetokea kilichotokea? Ni chuma tu kaka. Lakini yote kwa yote, njoo ndugu yangu siku ya kesho ndani ya nyumba ya tiba na dua, tuje tuombe dua. Inal malamal binniyat. Njooni ndugu zangu.
Innamal a'malu binniya. Bwana Suleiman Mrangi, ni muda sasa umefika wa kusikiliza.
Ndio.
Kule kwetu tunaita kimiromiro, yani mtu ana kimiromiro, yani kiko hapa kwenye koromeo hapa, anasema Bwana Suleimani, hebu basi tupe muda wetu sasa na mimi nilitapike hapa. Alitapike kwa namna gani ambavyo na yeye alivyoguswa, si tu kwa haya mambo ya ndoa, haya vifungo na nini, lakini kuna mambo ya kimaisha. Mtu alikuwa na duka lake ndani ya miezi mitatu tu limekatika, yani hata mtaji wenyewe haujulikani hata ulipo. Kuna mmoja nimeshawahi kuniambia aliweka mtaji wa milioni 10. Anaambia baba yangu, wallahi nakwambia hapa hata ukiniuliza shilingi 100 sina.
Milioni 10.
Na hata zilivyopotea hata hazijulikani zimeenda wapi.
Zote haya ni mabalaa ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde nayo.
Na uzuri wa sasa hivi nyumba ya tiba na dua bwana imetoa ofa kwa mtu kwenda kukarabati nyumba yake. Naposema kukarabati, na mimi mtakuwa mnanielewa. Kuzuia ni kuweka kinga, kuja kupiga dua.
Jambo la muhimu sana.
Imetoa ofa kwa mtu yoyote yule. Lakini ofa itatofautiana kwa sababu ya umbali ambako nyumba yako iliko. Wewe labda utagharamia tu kwa kusafirisha, kutupeleka pale na sisi kuja kupiga kitu hapo.
Na mimi Bwana Kimata nipo tayari
Basi. Ndio.
kununua huo ugomvi.
Ndio.
Nyumba ya Tiba na Dua ipo tayari kununua huo ugomvi huo.
Ugomvi.
Tuite tu bana, mimi niko hapa Chipuputa.
Ndio.
Mzee Chipuputa ananitesa. Niite, niko hapa Chekereni, mzee Chekereni anatufanyia ndivyo sivyo. Na tunakuja kulitifua hapo hapo mbele ya macho ya mzee Chekereni hapo hapo.
Hili jambo bwana, ofa yake itakuwa mwisho tarehe 30 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo katikati hapa ndugu yangu wewe fanya mambo. Tarehe 30 ya mwezi wa 9 hili jambo ndo linaenda linaisha kabisa. Ukija hapa sasa bwana, mimi nikarabatie nyumba yangu, itakuwa ni hali kabisa kabisa. Utagharamia usafiri, pia utagharamia ni mambo mengi sana, sio rahisi kuyazungumza, lakini kwa hapa katikati ndugu yangu, fanya ufanyavyo, tuje tupige chuma hapo na sisi, alafu mambo yakae sawa.
Hakika.